Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Sisi jimu yetu alama yetu hatuogopi mtu. Hatuogopi mtu yoyote. Anapokuja na anapopigwa.
Tarehe 24 Ibra Tiger paka pori usije ukaacha ndala.
Mtoto anakimbia geto anaacha ndala.
Unaacha ndala, usije ukaacha ndala. Tunakuteka, viatu tunavyo.
Sisi hatuendi kupigana, sisi tunaenda kumpigia.
Nashukuru sana PMBet kwa kuniletea mechi hapo, kwa kuniletea ule mtoto kibwade changu nije kukifundisha ngumi, afu dogo ajui kama mchezo anaocheza ni mchezo wa hatari.
Wanangu, PMTV ngumi kitaa. Lazima ulale.
Huku kwetu ni Tabata Msimbazi, mtaa wa Bad Life. Kuna kijana machachari, bondia anayejielewa. Bondia huyu anaitwa Tavo, anapigana hatari.
Ni aje mzee?
Poa kama kawa.
Naona unapumua.
Yes, unajua ndio maisha yetu, tumetoka kupiga mtizi hapo ndo tunapoa kama hivi.
Sasa wewe ndo Musa Jacob.
Musa Jacob aka Tavo. Nataka nimuoneshe mpinzani madhara ya ngumi ni yapi.
Unajiamini?
Najiamini.
Unaua?
Nimetrain naua. Oa kama alindi afya mwambieni anywe sana maziwa. Kwa sababu hapa ni kama kocha yake kamuuza. Nitampiga kama begi.
Wewe raundi ya ngapi unamuua?
Raundi ya 4, kama akitoboa ya 5 amalizi. Nataka nikihamishe kidevu chake, kwa hiyo mwambieni taya ile aifanyie mazoezi.
Unamwambia nini neno moja mwanao akiwa akielekea kwenye pambano la tarehe 24 mwezi huu wa kwanza?
Namwambia mwanangu Musa, Ramadhani asikutishe. Yaani ukweli ni kwamba Ramadhani hapa kaumia jamani, mwambieni Ramadhani hapa kaisha.
Sasa kocha, kama mtu ambaye unamsimamia mazoezi na kuzingatia vitu vyote vya bondia, wewe unamwamini asilimia ngapi kwamba huyu siku anaenda kumkalisha yule bwana Ramadhani?
Tunataka tukatoe burudani siku hiyo watu wafurahi.
Ni sisi tu kwenda kukamilisha ile ratiba pale kuonekana, lakini pamoja ilishaisha mapema sana. Yaani
Sawa sawa sawa, nipo na wadada hapa. Wadada nao hawajakaa nyuma.
Oya, Tavo hajawahi kutuangusha mwamba, sio wenyewe tunamwaminia. Kwanza bondia wetu, wewe unapigana mwamba, ujipange, ujipange.
Hii ni PMTV, PMBet, ngumi kitaa. Oa, lazima ulale.
Tupo Tabata Magengeni. Tiger na kitu gani special cha haraka haraka ili tuweze kumwambia mpinzani wake hapo, ili tuweze kusema goodbye?
Tumjui yeye anatafuta rekodi, sisi tuna nyota.
Sisi mazoezi hadi sasa hivi tushamaliza tayari.
Ushamaliza.
Tunasubiri tarehe 24 ifike, twende tukamuoe mwali wetu.
Mtu chuma hapa. Mwili mdogo sound ya bufa.
Mwili mdogo sound ya nini?
Ya bufa.
Kisailo huyu ni bondia ambaye niko naye atapigana na Erasto Muonya, uzito wa bantamweight. Bwana kule Erasto anatamba sana.
Ndio.
Nikasema bwana na mimi ngoja niende kwa mwanangu Karim, nione anasemaje.
Bwana sio akina dunga mawe kazi kwa kucheka tu zile kelele za mbu nje ya neti. Yaani kuna mpaka tumenoa panga tumaanishi kama tunaenda kukata migomba. Maana hii kazi anayo, shanoa panga la kutosha, ajiandae.
Bwana nikiangalia pale box rec naona kijani kijani zile ushindi ushindi ziko za kutosha tu. Hii kwako inamaanisha nini?
Wamaanisha kwamba mimi sinaga muda, yani nataka niweke raundi 10 kwangu wagazishagi. Kwa hiyo mimi kawaida yangu sana kupiga watoto wadogo kama wale, dao chai.
Kuelekea tarehe 24 vipi maandalizi yako yako vipi?
Maandalizi yangu mimi yako vizuri sana. Ndio maana nimekwambia kama nilivyokuambia mara kwanza, hamna ambacho nimesahau.
Unawaambia nini mashabiki wako sasa?
Ndugu zangu wote wa Mbezi kwa Msuguri, TMC, Team Mbezi, Team Mbezi Connection, wajiandae kuangalia PMTV. Ngumi kitaa lazima ulale.
Tupo pamoja na mwanetu, tunamsupport mwanzo mwisho. Mwambie mtoto Erasto kesho kwenda na kumchukua mke wetu hapo hapo Mlina Bar.
Asemaje? Huyu mtoto ule safari hii ameatimba, lazima tumpige.
Oe, mtoto kautaka au sio bana? Oe, dakika 3 mtoto azima akae.
Sisi tunampa taarifa yetu moja tu kwamba majasho yanauzwa. Gharama hichi ni kijiko cha jikoni akiogopi moto. Asubirie kumchoma.
Mimi ngumi jiwe nafundisha ngumi kwa kupika. Na zinapikwa na zinawiva. Mimi sijui ndumba. Ndumba zangu mimi jab.
Sio maisha yetu. Sio maisha yetu. Hii ndio michezo yetu.
Alafu namchungulia.
Bwana PMTV ngumi kitaa lazima ulale.
Bana mwanangu Steve namkubali kabisa. Anakwambia jabu kiwembe light msomali. La jabu. Ndivyo ilivyo.
Oh, anakwambiaje? Mwanangu Steve jabu kiwembe right msumari. Ashaelekeza kabisa raundi mbili tono ngopa, raundi ya kwanza tu right msumari mtu amezima.
Bwana PMTV ngumi kitaa, lazima ulale.
Macho macho bila kuchoka, macho macho bila kuchoka.
Bwana, hapa niko kwenye camp ya champion Amadi Makabwe.
Huyu ndo mume wangu na mimi ndo bibi yake. Yaani yuko vizuri sana kwa ngumi, lazima watu walale.
Mpinzani wake anapiga kelele sana.
Apige tu, yani kelele za mamba, hajakamata mtu. Lazima mtu akikamatwa atalala atakufa.
Ngumi cha upepo. Yaani ukipewa lazima uende nayo. Ngumi, ngumi, ngumi ndundu. Ngumi ndundu.
Dakika ngapi unasema?
Raundi ya kwanza tu.
Raundi ya kwanza
Ngumi ya kwanza ajipange. Ndio kalio tunamaliza kabisa.
Yaani kuna zesheni kibao yani. Yaani mwambieni huyo mtu ajipange.
Kuna mtoto huko anapiga kelele sana.
Namkubali sana mwanangu, raundi ya kwanza tu chali.
Yaani kitu kimoja tu ambacho tunachomwambia Musa Jacob, yani aambie ndugu zake mwenyewe kama anazikwa au anasafirishwa. Nipo na mwanangu hapa.
Sisi hatuna mambo mengi sana, ila mwambie kauli yetu mbiu ni moja tu, sisi hatuachi deni.
Mwanangu mambo vipi?
Kama kawaida, Mwenyezi Mungu atugaie pumzi hiyo siku ifike. Huyu jamaa ndamuonyesha kwamba jabu Simba light chui.
Bwana kocha, mambo vipi?
Shwari, hali Niko vizuri.
Uko vizuri? Kabisa.
Kabisa.
Kuelekea katika pambano hili bondia wako wewe unamwandaje?
Mwili uwe fiti kwanza. La pili awe anapigana. KO automatic, lakini ema ushambulie kwanza ili kutengeneza pointi.
Vibe ambayo liko hapa umepokewa kwa shangwe kweli kweli, si kina mama, si watoto, si wazee na washikaji ndo usiseme. Mwanangu, neno moja kwao kuelekea tarehe 24.
Yaani support wanaonyesha mimi hapa nje, nitaenda kuwaonyesha support ndani kwenye ringi kwamba nitashinda au la, mambo mengine ya draw, ila kupigwa ni uongo. Sasa Jacobo, huu ujumbe wako wa mwisho ndugu yangu. Hizo rasta zako hizo siku ya game au siku ya kupima na kuja na mkasi. Kuna mwanangu anaitwa Chabile na kuja na mkasi wake.
Bwana ni RJ, it's a girl here's a chilk in PMTV. Ngumi kitaa lazima ulale moja kwa moja hadi Sinza. Tibu Abdallah.
Yeah, yes sir.
Umejiandaje?
Nimejiandaa bomba, sinajua kikubwa naomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema siku ifike, au sio? Ikifika mikono itaenda kuongea.
Unamjua Stili wewe?
Bado bwana mdogo. Asubuhi. Sikia, akifika raundi ya tatu mimi navua glove. Ni clear.
Wewe kijana wako ambao unamsimamia mazoezi na unajua uwezo wake.
Ndio.
Unamwamini vipi kwenye hili pambano?
Hesabu ambayo tuliokuwa nayo hapa sisi ni ya ushindi peke yake.
Kweli, bila kuchoka.
Yes, bila kuchoka.
Bwana, tuko na familia pia.
Cha umuhimu zaidi huyo mpinzani wetu akae kwa kutulia kabisa, yani ajue kabisa kwamba hiyo siku ikifika kiama cha kwake.
Bwana Stilio, kama hata umeota unampiga bwana Tibu, bana njoo muombe msamaha. Kijana ka train vya kutosha yani. Aje aombe msamaha, sisi tunamwambia. Ukishinda sana umepata kilema cha maisha.
Uko poa? Mzuka mzuka.
Mzuka kama kawa.
Anaenda kuziko bila sanda. Mapema tu motoni bila sanda anaenda.
Na mizimu pia ishirikishe kama ana imani hiyo.
Salimu Kilungi ameakanyaga. Sina mengi ya kuyaongea.
Naitwa Abduli Kesi Ngaoma aka Skido Mawe. Asikimbia, ana kawaida kukimbia yule pale. Tusha saini mechi mara ya kwanza akakimbia, ila hii anaomba asikimbie.
Asikimbie.
Ana kawaida kukimbia, naomba mimi asinikimbie.
Hawezi kuiangusha Mburahati area wala Sister Center Boxing Club. Kazi kazi.
Jamani, naendelea kuwakumbusha pambano ni tarehe 24 mwezi huu wa kwanza.
PMTV ngumi kitaa lazima ulale.
Naendelea kukumbusha kama bado hujajisajili na PMBet, nenda sasa kajisajili na PMBet ili uweze kuwa mshindi wa kuweza kujishindia pesa pamoja na magari ya kutosha.
Hapa tuko maeneo ya Temeke Mikoroshini kuja kumfuata champion mwenyewe.
Huyu ni Isa Kapaya. Bwana, unaambiwa hapa ni mawe tu. Championi amepata baraka zote za serikali.
Sio ya serikali mpaka za wahenga tumemaliza, tumemtambika kwamba mwanetu nenda.
Bwana, unamwambiaje Hamza Mengo?
Atafute kazi ya kufanya. Sio ngumi.
Ila sio ngumi.
Sio ngumi.
Na mashikamo.
Marhaba, jambo.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Wewe kwanza binafsi unajisikiaje kwa love ambayo wanamtaa wanamuonyesha mwanao?
Naomba sio hapa tu na huko mfike wengi. Msapoti. Hapa ngumi tu jiwe. Chezea ambakati, piga.
Bwana.
Alale.
Isa mwenyewe championi yuko hapa. Bwana mangu, mambo vipi?
Ya, mambo safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri, Mungu anajalia.
Bwana, binafsi unajisikiaje kuna love kubwa unaonyesha kuanzia nyumbani, tumeenda serikalini, mjumbe yuko na wanakitaa wote?
Aisee, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa upendo huu kwa watu wote ambao wamenikubali nyumbani kutoka nawakilisha Temeke. Yaani niko vizuri, niko fiti zaidi ya chuma. Namshukuru Mungu kwa kunipa afya njema mpaka sasa hivi.
Mawe, mawe.
Yaani mimi nataka siku moja nipande ndege niondoke kwenda Ulaya kwenda kuwakilisha Temeke. Yaani sio hapa kabisa. Yaani mimi nataka siku moja, yaani ipo siku na imani. Mimi nitapanda ndege nitaenda kuwakilisha Tanzania kwa ngumi.
Nikuhakikishie tu kwa hichi ambacho amekianzisha PMBet huko tutafika mwanangu.
Kabisa inshallah.
Ngumi Kitaa tumesogea moja kwa moja kwa champion hapa Esli. Tuseme champion!
Champion!
Umejiandaje?
Mimi nimejiandaa vizuri. Nipo fiti.
Wewe unaona kabisa hapa mimi raundi ngapi huyu jamaa anaenda kumkalisha?
Mimi ni nyuki, kwani namgonga lakini mashabiki zangu wanakula asali. Alafu kuna gome langu hilo la Kizanzibari hilo linaitwa Mwamposa.
Kocha, watu wa Kimara unawaambiaje waweze kutokea pale waweze kumuona Erato anaenda kukiwasha hiyo siku?
Watu wa Kimara naomba waje kwa wingi, waje washerekee ushindi. Maana natakiwa mpige raundi kuanzia ya 5 ya 6, ila kwanza waone jinsi anavyomnyanyasa.
Okay, tumalize na captain. Unamwambiaje mpinzani wake?
Mpinzani wake hawezi kutoka.
Hawezi kutoka.
Tunamuua mapema, hawezi kutoka hata kidogo.
Oh bwana, hii ni PMTV Ngumi Kitaa, au sio? Tukutane tarehe 24 Januari mwaka 2025, tunaenda kukiwasha pale kwenye ulingo. Bwana, neno moja la kumwambia mpinzani wanangu.
Tunaua!
Tuko Tabata, wanaita Makuburi area, au sio? Tumekuja kumfuata champion wetu hadi kitaani kwake. Umejiandaa vipi kuelekea kwenye pambano lako?
Oa Isa, popote ulipo, wewe umeshaanzisha ugomvi. Tena huu ni ugomvi. Tutakutana tarehe 24.
Tupo na meneja pia hapa.
Ya raundi 4 amalizi, kwenye raundi 6 amalizi raundi 4.
Wacha.
Maliza hamna maneno mengi.
Tupo na kocha pia.
Mimi nataka niwaambie Tanzania kwamba jina la Hamza Mengo linaenda kuandikwa hiyo siku. Hiyo tarehe 24 jina la Hamza Mengo linaenda kuandikwa.
Tuseme kila la heri, lakini nipo na wanafamilia hapa.
Oa we Isa, be careful. Sisi tunakuja hivyo, mziki mnene huu. Kazi unayo.
Bwana, unaenda kumwambia nini mpinzani wa Hamza Mengo kuelekea siku ya pambano?
Raundi ya pili tunaokota. Raundi ya pili tunaokota.
Raundi ya pili tunaenda kumkalisha.
Naam.
Hebu niambie, mwanafamilia wa Hamza Mengo, unamwonaje bondia wenu wa mtaani?
Sio shida zake, atafaulu.
Sio shida zake, atafaulu. Na unamwambia nini mpinzani wake?
Ajiangalie.
Mnamwambia nini mpinzani wake?
Hamza kama kawaida, watoto na wametoka shule kuja kumshangilia Hamza hapa. Huyo mtoto mdogo unajua. Ila tunasema tunazungumza mazingira ya mchezo hapa. Mpinzani akawa vizuri. Si hatuchekeshi.
PMTV Ngumi Kitaa imepewa nguvu na PMTV pamoja na PMBet.